Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika kulitambua jitihada za wenzetu Waislamu ambao wamekuwa katika mfungo kama ibada kwa muda wa mwezi mzima na hivi sasa mpo wanaelekea mwishoni kwa ajili ya kufungua, ameona atoe zaka kwa jumuiya za Kiislamu. Ametoa mchele jumla ya kilo 1500 kwa jumuiya 24 ambazo kila moja ninapata kama kilo 62.5 ili basi iweze kutumika kwa wahitaji mbalimbali, wale wenye mahitaji mbalimbali kwa siku hiyo ya Eid al-Fitr, ili nao wale wote waweze kujiunga na Waislamu wengine na Watanzania wote kwa jumla na watu wote duniani katika kusherekea sikukuu hiyo, ili wasijisikie wanyonge, nao wakaweze kupata kusherekea kama ambavyo watu wengine wanasherehekea. Kwa hivi amekabidhi mchele huo ili basi aweze kuwafikia yale makundi yote yenye uhitaji.
Shukrani kubwa kabisa zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuweza kukutana katika wakati huu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ama jambo ambalo amelifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuweza kutoa zakatul fitri. Mimi nasema ni zakatul fitri ambayo yeye ameitoa, na hasa lengo lake kwamba wale ambao watakuwa ni wenye kupata katika siku ile ya Idi, ili kiwasaidie hiki kwa ajili ya chakula ya siku ile, ili wasijisikie wanyonge. Kwa namna hiyo sisi tunatoa shukurani za pekee kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema mkuu wetu wa mkoa, na pia ampe mafanikio katika shughuli zake za kila siku, aweze kutusaidia katika haya na mengineyo, ili tuweze kushirikiana naye. Na pia niseme kwamba mkuu wetu wa mkoa kwa namna moja ama nyingine tunashirikiana naye vizuri sana, na hili linathibitisha kwamba yeye akaona kwamba umuhimu wetu na akaona kwamba tushirikiane naye pamoja katika siku hiyo ya Idi kwa kutoa hiki ambacho yeye amekitoa, ambao ni mchele, ili watu waweze kuweza kushiriki vizuri katika ile siku ya Idi. Tunashukuru sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jina naitwa Musa Abdallah Ismaili, mwenyekiti halmashauri BAKWATA mkoa wa Mbeya. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na ofisi yake kwa hili ambalo leo amelifanya kwetu sisi Waislamu. Kwa niaba ya baraza na Waislamu wote wa mkoa wa Mbeya tunatoa shukurani zetu za dhati kabisa kabisa. Hili la kutupa sisi Waislamu kupitia taasisi zetu zote zilizopo katika mkoa wa Mbeya, kila taasisi kilo 62.5 ni jambo kubwa sana, na hatuwezi tukasema kwamba hichi alichotupa ndo kaanza, ameshatoa zaidi ya hivi. Hili ameliendeleza kwa sababu tuko kwenye mfungo wa Ramadhani tunamalizia, na yeye ameona umuhimu na anajua Waislamu wanatakiwa wafanyiwe nini, kwa hiyo hili amelifanya. Kubwa tunalomuomba yeye pamoja na ofisi yake ni kuendeleza haya ambayo ameyafanya leo katika tukio hili, basi aendeleze katika mambo mengine. Lakini mwisho tunampongeza sana kwa jitihada zake za kusimamia amani na utulivu katika mkoa wetu. Baada ya kuyasema haya, naendelea kushukuru, na sasa tuseme tuko tayari kupokea na tumeshapokea, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa wale wote walioshiriki katika hili. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.